Fadhali nimekuona Father Dominic. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Njema kabisa. Upo?
Yes.
Sija kuona muda mrefu kabisa.
Wow.
Ha. Lakini yote na yote mengi tutaongea. Mimi kwanza nashukuru leo kuonana na wewe. Kwa sababu mimi nyumbani nakoishi naishi na kijana mmoja, yani yule kijana sio ndugu yangu. Yani simfahamu, lakini ni imani yangu. Mimi kama mama nimekutana na kijana ana matatizo ya akili. Kijana mwenyewe utakuwa unamjua Father Dominic, anaitwa Twaili.
Twaili?
Ndiyo, Twaili.
Twaili? Hapana, simfahamu huyo.
Mtaani hapa kijana anaitwa Twaili bwana, utakuwa unamfahamu. Ni kijana maarufu sana hapa.
Hapana, hilo jina ni geni kwangu.
Yule kijana. Yes, jina lingine la mtaani tumezoea kumuita anaitwa Mazuna.
Mazuna?
Mazuna. Kijana mcheshi, mchangamfu, yani ni kijana mmoja machachari sana.
Mazuna namfahamu.
Sasa stori yake fupi, ni mgonjwa. Lengo langu la mimi kukutafuta, na kabla sijaanza ile zoezi la kutafuta, leo Mungu kanikutanisha na wewe, uone Mungu alivyokuwa na neema. Ana matatizo ya akili yule kijana.
Yaani Mazuna amekuwa mwehu.
Kwa hiyo nikasema so vyema ili swala nisikushirikishe, maana nyie mmeumbiwa kwa ajili ya kuwaleta wale ambao waliopotea. Father Dominic, unalionaje hilo?
Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ripo sikandariabo. Jesus Christ. Ripo popo sikeriandariabo sikeriandariabo. Jehova. Ah. Yaani huyo nitajia ni uzao wa shetani. Kizazi cha nyoka. Yaani huyo Mazuna mimi naweza nikamuita Goliati. Jitu la ovyo. Oh. Mimi nadhani amepata alichostahili. Manake unavuna kile ulichokipanda. Sasa huyo Mazuna amevuna kile ambacho amekipanda. Ni faida yake. Yaani Mungu ameruhusu hiyo hivyo ili ahukumiwe. Oh, rianarabosika ndani. Oh, Holy Spirit. Oh, Jesus. Nasema haya kwa sababu gani? Mimi huyo Mazuna unaomtaja nimeshakutana naye. Tena akanikaba kama mtumishi wa Mungu. Manake alijitia yeye ni muuni aliyopitiliza. Akanikaba, akanipiga ngwala, sarakasi ya chini. Oh, akataka kunipokonya vitu vyangu. Anataka kupokonya mpaka simu. Simu ina namba ya mtumishi wa Mungu. Askofu anaiba namba ya askofu. Oh, hallelujah.
Sasa Father Dominic, yule kijana kama alikuwa anayafanya hayo mambo ni wakati ule, sasa hivi ameshakuwa ni yani ameharibikiwa. Na nyie watumishi mmeletwa kwa ajili ya kusaidia walopotea, kuwaleta kundini. Sasa ukianza kulaumu ya nyuma, kwa sababu utaleta ugumu. Yule kijana anatakiwa atoke pale alipo, mwisho wa siku aone kabisa alomuokoa ni nani, na wakati huu alivyokuwa anafanya hajui anamuibia nani na nani atakuja kumsaidia. Kwa sasa hivi hali aliyokuwa naye hata sio ya kujaji mara mbili mara tatu.
Sawa.
Kwa heshima yangu naomba tumsaidie yule kijana, na itatengeneza status nzuri sana kwako, nani mtumishi wangu.
Mimi nimetembea vijiji vingi, nimetembea mikoa mingi, nimetembea mpaka mitaa mingi mingi, lakini nimekutana na vijana waliochangamka, sio kama huyu Mazuna. Nimekutana na watu wengi sana mpaka wakina maronyaronya, lakini bado sijakutana na mtu wa design hii. Ili ni toto la shetani, mimi naweza nikaita toto la shetani lililoshindikana. Siwezi kumsaidia huyu mtu kabisa, siwezi, hata moyo wangu hauwi kumsaidia. Nasikia uchungu, nakumbuka mbali, kwa sababu alinikaba hivi. Yaani ungekuwepo, sijui ingekuwaje, kwa sababu huwezi kuwakaba watumishi wa Mungu, wala huwezi kuwaonea viongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio wanaodumisha amani. Amani ya nchi inakuja kwa ajili ya viongozi wa dini. Inakuwaje namsaidia mtu kama huyu? Amestahili hichi alichokipata, amevuna alichokipanda. Manake sasa mwache yale jeuri yake, si amehitaji hivi vitu. Huwezi kumkaba mtumishi wa Mungu ovyo ovyo, manake unanivunjia heshima na unamvunjia Mungu. Ajui kama jina langu limeandikwa katika kiganja cha mkono wa Mungu. Oh, riandarabosika ndarebo. Oh Jesus. Oh hallelujah.
Mimi naomba kwa heshima yako Father Dominic, yule ni kijana, angalia mimi ni mama, simjui, hanijui, lakini nimeona bora nimsaidie. Nimeongozwa na roho ya Mungu.
Holy Spirit.
Jesus, Jesus. Yeah. Nimependa imani yako. Wow, wow. Una imani kubwa. Yes. Yaani naweza nikakufananisha labda na Tabita au Dorcas. Ni watumishi ambao walikuwa na imani kama ya kwako. Biblia inasema kwamba tumpate wapi mwanamke mwombolezaji ambaye atakayeomboleza mpaka kope za wanaume zikatoa machozi. Rianarabosika. Manake wewe umeweza. Umegusa mpaka moyo wa Mungu. Moyoni nimesikia uchungu. Una kitu. Ya, una kitu. Mungu amekutumia kama mwanga juu ya Mazuna. Kwa ajili yako niko tayari kwenda kumwombea.
Asante Father Dominic, asante, nashukuru sana.
Yes. Yes, niko tayari kwenda kumwombea na linawezekana. Yaani kumponya kuwa mpya inawezekana. Ukisoma katika Wafilipi ile 4 mstari wa 13, Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Maanake tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunaye mwamba, simba wa kabila za Yuda. Hilo linawezekana. Ya, hebu twende kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yetu. Yes, of course.
Durban, Lamine Yamal, Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe. Durban wote wameenda Durban. Wape watano, wape sita, wape watatu. Kafa huyo, kafa. Amekufa. Maandazi mangapi? Mpe maandazi matatu, huyu mpe maandazi sita. Haya, Alfani nani kabaki? Achana naye. Tampa baadaye. Tampa jero. Mpe sita huyu. Huyu mpe matatu. Yeye amepata. Kama amepata basi sawa.
Yeah. Wizard. Nimeshaelewa. Ni mchezo mdogo. Huu ni uchawi. Huu ni uganga. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ili limeshashindwa. Ili pepo halina nafasi. Tunaliondoa. Haijalishi atakuwa kwa namna gani, lakini Mungu atafanya jambo. Nina uhakika Mungu anafanya jambo hapa kwa sababu nimeona kitu, moyo wangu unawiwa, naguswa. Ori anarabosi kineriebo. Ripopo sikirineriebo. Ori anarabosi. Holy, Holy Spirit. Oh Jesus. Yes. Yes. Hebu kamata haya maji. Yeah. Yeah. Tutafanya kwa imani, kwa sababu ukisoma Waebrania ile 11 Biblia inasema kwamba basi iweni na imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, yani bayana na vitu visivyoonekana. Maanake imani inang'oa kila kitu. Kwenye imani unaona kila kitu. Hatuoni kwa macho ya nyama, tunaona katika macho ya roho, katika ulimwengu wa roho, juu ya mapepo wabaya, juu ya mapepo wabaya na uchawi wote wa anga hili. Oh, oh Jesus. Yes. Ngoja nimwombee. Mungu anafanya. Mungu anafanya. Yes. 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 Oh, hallelujah. Oh, riandarabosika. Yes. Yes. I command you, devil, by force, by power. Yes. Of Jesus' name. Ninakuondosha katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru ewe pepo la kiganga, ayachia. Yes, yes, bado hujaelewa, bado hujaelewa. Kuna namna bado hujanielewa pepo. Ninatamka katika ulimwengu wa roho nimewiwa. Yes, yes, yes. Aya, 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 achia, achia, aya, toka. Achia madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Aya, achia. Oh, in the name of Jesus. Oh, riposika ndariyabosi. Oh, riandarabosi ndariyabo. Oh, ria pa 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 pa. Achia, aya, achia, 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 achia. Toka, toka. Na kuachilia, na kuachilia. Kristo, aya, achia. Oh, riandarabosi. And fire. Yes, yes.
Yes. Yes. Hallelujah. Oh Jehova. Jehova. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Jehova, Mungu mwenye nguvu. Unaijibu kwa wakati. Ili yandarabusika. Yes, yes, yes. Wow, wow, wow. Oh, hallelujah. Yes, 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 yes. Yes. Mungu mwenye nguvu. Yes, yes, yes. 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 Huyo ndiye Mungu nayemtumikia. Ndiye Mungu anayejibu kwa wakati. Oh, hallelujah. Yes. Kijana. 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 Ninakuita.
Mama,
Yes. Unanijua mimi? Mimi naitwa Pastor Dominic. Majina yako naitwa nani? Yes. Unaitwa nani?
Twahili Mtinge.
Umesema unaitwa Tahili.
Twahili Mtinge.
Twahili. Wow! Huyo ndiye Mungu ninayemtegemea, Mungu anayejibu kwa wakati, hajawahi kushindwa. Yes, ni huyu sasa. Ni mzima sasa, mnaona? Tazama. Ulikuwa ni uchawi wa kawaida, usingetushinda. Yuko Mungu, yuko Jehova. Oh, haleluya. Mungu mwenye nguvu, Yehova Shama, Bwana wa mabwana aliyeshinda kifo na kaburi. Oh, Bwana Yesu Kristo, nasema asante kwa sababu umedhihirisha upendo wako. Oh, riandarabosika. Asante Yesu. Ya, kijana, kwanza pole sana, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako kabla siku zako hazijawa mbaya. Yaani mkumbuke katika ujana wako kabla zija siku ambazo unasema sina furaha katika hizo, kipindi ambacho walinzi wa nyumba wanatetema. Oh Jesus Christ. Hebu heshimu watumishi wa Mungu. Heshimu viongozi wa dini, mashehe na wachungaji, maustazi wanahitaji heshima yako. Oh, rianda rabosikana. Ya, mnaweza mkamuona. Ya. Mshikeni tu. Ni mzima huyo. Ya. Oh, hallelujah. Wow, wow, wow. Yes. Yes. Oh, hallelujah. Wow, ni mzima sasa. Yes. Wow. Oh, thank you Jesus. Oh, ripo po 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 po. Yeah, holy, holy, Holy Spirit. Holy Spirit. Yes, yes, yes. Wow. Wow. Yes.
Karibu. Baba, za siku nyingi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, umetoka baba?
Nimetoka kwa msamaha wa rais na uchunguzi ulifanyika kwamba sina kosa lolote.
Aisee, pole mwanangu.
Asante bana.
Karibu sana.
Asante. Unajua hapo nimejifunza sio kila anaenda jela ana hatia. Walivyopeleleza wakagundua sina makosa yoyote, haki ikafata mkondo wake.
Kweli eh?
Lakini upelelezi waliniminya, walikuwa wananichukua niseme ukweli, wananiweka kwenye kiti cha bati ambacho katikati wamekitoboa pale, alafu wanachukua jiko wanaliweka chini, alafu kuna afande mmoja anakuja ana spoku, kuna sehemu anazipiga hivi pa pa pa, kila akipiga nasema ukweli huo.
Aisee.
Haya mama, nimerudi kuendelea na prosesi zilipoishia. Mwenzangu yuko wapi? Nataka kufunga ndoa.
Mwenzako kaolewa.
Ai!
Baba.
Hivi mama, nyinyi ni wanyama kiasi gani? Pamoja na yote niliyoyafanya, sijawahi kuwaona jela, sijawahi kuona mahakamani, sijawahi kuona mahabusu. Lakini pia haitoshi, ubavu wa roho yangu ambaye nilikuwa napambana usiku na mchana, umemuozesha kwa mwanaume mwingine. Mama we mbaya sana wewe. Huna utu kabisa wewe.
Anyway, Mungu atanilipia katika hili.
Sio hivyo baba, usiseme maneno mengi mwanangu.
Asante sana bwana, nashukuru. Nimeshiba, sitaki chakula.
Jamani, shauri yako bwana.
Toka bwana.
Mwanamume gani? Hujitambui, akili huna, afu unataka kuoa binti ya mtu. Nataka kuoa, utamuoa nani mtu kama wewe? Kwenda zako.
Basi usilie.
Mimi nilikuwa chizi.
Ulikuwa chizi ndio.
Mamangu naye amefariki.
Amefariki pia mama yako. Pole.
Mjomba wangu naye.
Mjomba wako yuko gerezani.
Ngoja niko gerezani. Pia nasikia na nyumba yetu.
Pia nyumba imeuzwa, ila pole.
Na marafiki zangu pia.
Na marafiki zako pia wote wako gerezani.
Mkubwa. Hii nini katika maisha yangu inatokea? Alafu nyie ndio mmenisaidia, si ndio?
Anza upya.
Asanteni sana. Asante mama. Asante.
Asante, nashukuru kwa kushukuru.
Mama yangu. Mama.
Pole. Usilie.
Jamani,
Pole sana.
Shapo.
Pole sana. Cha msingi cha kufanya kwa sasa hivi unabidi ukubaliane na kila hali ilivyo, kwa sababu we bado kijana, bado na nguvu. Cha msingi ni kuacha kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya ambacho kilikuwa sio kizuri. Uanze tu maisha upya, ufanye kazi zako, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo usisikitike sana, usilie sana, kwa sababu tayari kimeshatokea na hatuna budi pia kulipokea kama jinsi lilivyo. Sio, unanielewa?
Nakuelewa sana. Nilimwahidi mamangu sitaki yeye atangulie. Kwa mimi ndo nataka nitangulie kwa sababu ndio mpambanaji, hakuna mpambanaji mwingine wa kumpambania yeye maisha yake. Sasa nampambania nani? Nani nampambania mimi hapa kwenye maisha yangu? Mimi nampambania nani mama hayupo?
Hapana, usijali.
Bado hujachelewa, jipambanie wewe mwenyewe. Muda unao.
Mama. Sawa mama, nashukuru sana.
Rahma, mke wangu, una shida gani? Unajua zaidi ya wiki nzima sikuoni mtu mwenye furaha. Mbona ndoa yetu mpya kabisa, nitegemea kwamba nikuone ukiwa na furaha na amani ya moyo. Shida nini? What's wrong with you?
Mume wangu Mtinda,
Nakusikia mke wangu.
sikuwa na matarajio niolewe hata miezi mitatu bado niwe na bubuja machozi kwenye nyumba yako, ila umenifanya nakosa amani na najutia hii ndoa. Ningejua hata nisingekubali.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Kwani Mtinda, mimi sikuridhishi? Sikupi haki yako. Usiwahi kuniambia jambo mimi nikakosa kukutii kama mume wangu. Kwa nini leo unatokea kuukatili moyo wangu?
Alafu mimi bado binti mdogo, unataka kunibebesha mizigo ambayo mimi binafsi siwezi. Kwa nini unataka kuniolea mke wa pili? Kwa nini? Yaani wewe kama unitaki bora hata mimi unipe talaka yangu mimi niondoke nyumbani.
Kwa hiyo tatizo ndio hilo. Hilo ndio linakufanya usiwe na furaha.
Yaani unavyoongea unachukulia kitu kidogo sana. Eti kwani tatizo ndo hilo? Kwangu ni kubwa.
Nikueleze kitu mke wangu. Naomba usilie. Nikwambie kitu. Unajua mimi nimetendwa sana. Nimetendwa na yule mwanamke aliyekuwa mke wangu wa kwanza. Kama nilivyokueleza kwamba nimemfumania mke wangu yule. Aliniumiza sana kiasi ambacho imenifanya hata baada ya kukuoa wewe nisiwe nipo kwenye imani kubwa na wewe. Labda mimi nikueleze kitu mke wangu. Nataka nijue kama kweli unanipenda ama la. Nimekupima tu. Mimi sio mke wa pili. Sasa nikuhakikishie kitu kimoja.
Kwanza subiri. Yaani iko unachokiongea, yani mbona unanichanganya?
Yeah, I mean it. Mimi sio mke wa pili mke wangu. Labda nikwambie nilifanya hivyo kwa sababu gani. Nilifanya hivyo kwa sababu ya kutaka kujua kama kweli unanipenda. Nilikupima tu. Lakini the way ulivyo react imenipa picha kabisa kwamba hunidanganyi. Nimegundua kwamba unanipenda kuliko chochote. Taarifa kuu maalum. Sio mke wa pili. Sio mke wa pili mke wangu. Sio.
Naona mpaka aibu kufuta hata machozi.
Haya, futa machozi basi.
Naona aibu.
Sio na aibu, katoto kazuri aka. Unajua umenisurprise sana. Wala sikufikiria pengine ukawa ni mwanamke wa aina hiyo. Deeply from my heart. Nakupenda sana. Alafu nakumbuka baada ya kukuoa kuna kitu nilikueleza kidogo kwamba kuna baadhi ya vitu fulani navimiliki na ukifika wakati nitakueleza. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa ule wakati umewadia. Nataka nikuchukue nikupeleke kwenye vitu vyangu ukavitazame, ukavijue, na mwisho wa siku changu ni chako. Naonaje hiyo?
Kwanza asante. Asante sana. Ila pia asante kwa mtihani ulionipa. Maana naweza nikasema asilimia chache nilifaulu na asilimia chache nilifeli. Maana nilishindwa kuvumilia hili neno, nilienda kumwambia mpaka mama.
We.
Yaani mama angekupigia simu, mimi nataka talaka yangu. Mama akanipa maneno, unajua na yule alitia Muislamu nadhifu. Yaani kwa kuwa mume wangu mimi pia ninatakwa. Kwa hiyo nikampa nafasi mama ya kumsikiliza, nikamsikiliza na nikamuelewa. Pia kwa siku ya leo nashukuru mume wangu kwa kuniambia maneno ambayo yameupa faraja sana moyo wangu. Na mimi nakuahidi kukupenda, kukujali, kukuthamini na kukuombea kwa kuwa ni mume wangu.
Thank you, thank you, thank you very, very, very much. I love you.
I love you too.
Kaona.
Ila wewe mimi sitaki.
Wewe.
Sitaki bwana.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia hutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana. Ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado lisimamia, nilipotaka kupina linkalipia.
Ukisema mwanangu, hakuwa wijue tamu na chungu. Yanonikuta ya dunia, mama asijue, mama, mama asijue, asijue, asitambue. Sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, nilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia. Ukisema mwanangu, hakuwa wijue tamu na chungu.